Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma kuanzia tarehe 2 Novemba hadi tarehe 8 Novemba 2024. Machache kati ya mengi tuliokuandalia siku ya leo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya ukaguzi na utekelezaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia katika shule ya sekondari Msalato, huku akiambatana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na wilaya. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri aliwapongeza vijana wahitimu wa mafunzo ya jeshi la akiba kundi la 17 yaliyofanyika katika kata ya Mpunguzi na kuwasisitiza kuwa jukumu la kulinda amani ya taifa ni la wananchi wenyewe. Nitakaye kusomea matukio ya wiki siku ya leo ni mimi Asteria Frenki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya ukaguzi na utekelezaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia katika shule ya sekondari Msalato, huku akiambatana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na wilaya. Aidha, alisema nishati safi inahusisha matumizi ya gesi, umeme, mkaa mbadala unaotokana na mkaa wa mawe, pumba za mazao, takataka, huku ikikadiriwa takriban hekta 469,000 za misitu hupotea kila mwaka, wakati nishati za kuni na mkaa zikitajwa kuwa ni chanzo kikuu cha kutoweka kwa misitu hiyo.
Nishati hii safi ni ubunifu wa rais wetu ambaye amebobea kwenye uhifadhi wa mazingira. Aliona kukemea tu watu wasikate miti, msitengeneze mkaa pekee. Ujumbe huu tumehangaika nao miaka mingi. Sasa badala yake twende tuhamasishe wananchi kutumia gesi na umeme na mkaa mbadala. Taifa letu tumeweka mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka jana 2023 mpaka 2033. Tunatarajia kufikia mwaka huo angalau 80% ya Watanzania wao wanatumia gesi, umeme, mkaa mbadala, ili tuachane kabisa na kukata miti kwa ajili ya mkaa na kuni.
Msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya Jiji la Dodoma, Dr. Frederick Sagamiko alisema mpaka sasa hakuna uteuzi wa wagombea uliofanyika, na kwa mujibu wa kalenda uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Aidha, alisema pia hakuna taarifa zozote zinazohusiana na mgombea yoyote wa chama chochote kukidhi vigezo vya kuteuliwa au kupoteza sifa.
Zipo taarifa ambazo kwa siku ya leo zimesambazwa katika mitandao yetu ya kijamii. Zipo taarifa ambazo ziko za aina mbili. Moja ni kuhusu mipango inayopangwa ya kuengua wagombea kutoka katika moja ya chama cha siasa ambao wamechukua na kurejesha fomu. Na mipango hii ya kuenguliwa kwa madai ya taarifa ile ni kwamba moja, ilipangwa wakati wa kujiandikisha ambapo daftari lilifichwa fichwa. Lakini mbili, majina ya wagombea ya chama husika kuhamishwa vituo ili kupoteza sifa za kuweza kugombea. Kwa hiyo hapa, hiyo ndio ajenda ya kuengua wagombea. Mpaka sasa hakuna uteuzi wa wagombea uliofanyika. Kwa mujibu wa kalenda yetu, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo hakuna taarifa zozote zinazohusiana na mgombea yoyote wa chama chochote kukidhi vigezo vya kuteuliwa au kupoteza sifa ya kuteuliwa kuwa mgombea katika nafasi ambazo nilizozitaja hapo awali. Kwa hiyo inapotokea viongozi ambao wamebahatika kupewa elimu wakileta taharuki kwamba baadhi ya wagombea wanaenda kuenguliwa wakati hakuna anayefahamu, kwa kipindi hiki kama kuna mgombea anaona aliandikishwa katika kituo A ambapo kwa mfumo wetu uwezekano huo ni sawasawa na 0%, ameandikishwa katika kituo X, jina lake linaonekana katika kituo Y, nadhani ni wakati sasa pia angeweza kuja Kwamba niliandikishwa katika kituo X pasipo kufahamu jina langu limeonekana katika kituo ambacho sijajiandikisha. Sisi kwa umoja wetu kuendelea kushiriki katika utoaji elimu kwa umma wa kanuni, miongozo, lakini kikubwa pia kusisitiza wananchi wetu kufuatilia kalenda ya shughuli mbalimbali au matukio mbalimbali ya uchaguzi.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri aliwapongeza vijana wahitimu wa mafunzo ya Jeshi la Akiba kundi la 17 yaliyofanyika katika kata ya Mpunguzi na kuwasisitiza kuwa jukumu la kulinda amani ya taifa ni wananchi wenyewe. Lakini pia aliwataka wahitimu kushiriki vyema katika kulinda amani, kuzuia vitendo vya rushwa katika kipindi hiki chote cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa pongezi zangu na pongezi za kamati yetu ya usalama kwa wazazi. Tuwapigie makofi mengi sana wazazi wetu. Mimi ninafahamu kundi la vijana hawa karibu 220 wasingeweza kuhitimu leo, wasingeweza kushiriki mafunzo haya kama wazazi wasingeelewa umuhimu wa mafunzo haya na kutoa idhini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote amekuwa akitukumbusha ya kwamba wajibu na dhamana ya ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwanza kabisa ni ya nani? Ni ya mwananchi mwenyewe. Ni ya nani? Ni ya mwananchi mwenyewe. Na lazima tukubaliane, vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Haiwezekani tukalindwa na wazee. Lazima vijana wachukue wajibu wao. Kwa hiyo hilo pia linahitaji wazazi kuelewa. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yetu ya Ulinzi na Usalama ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapongeza kwa dhati wazazi wetu kwa kutoa ruhusa. Leo mtakuwa mnajisikia fahari kwamba vijana wenu wamehitimu, na niliona hapa mkishangilia katika maonesho mbalimbali ya paredi, ya kwata, maonyesho ya singeli, ngoma ile ya asili, kuonyesha kwamba kwa hakika mmefurahika, na mimi binafsi nawapongeza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Msimamizi wa mikopo ya 10% ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ngazi ya mkoa na mamlaka ya serikali za mitaa wamepewa mafunzo kuhusu madhara ya kupokea na kutoa rushwa wakati wa kipindi cha usajili wa vikundi kwa ajili ya mikopo. Hayo yalisemwa na afisa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU mkoani Dodoma, Sabina Marijani, wakati akiwasisitiza wasimamizi wa vikundi kuwa makini na kuweza kuweka kumbukumbu ya mapato na matumizi ya vikundi na marejesho.
Hapo hapo ulipo andika nyota 113 alama ya reli, alafu utaona kuna maelekezo yanafuata ya wewe kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa. Karibuni sana, tufanye kazi pamoja, na sisi tupo kwenye hii awamu nyingine ya 10% ya mikopo kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu. Wataalamu safi, kama una simu umejaribu hiyo, umeona eh? Imeshakuletea maelekezo, si ndio? Hiyo ni njia nyingine ya kutoa taarifa, kwa sababu ukifuata utaratibu hakuna mwanya wa rushwa, si ndio jamani? Kwa hiyo mada zote zitakazotolewa hapa mzizingatie, fuateni kanuni, taratibu na miongozo yote mtakayopewa. Kwa pamoja tutaijenga Tanzania isiyokuwa na rushwa. Tanzania isiyokuwa na rushwa, utanijibu inawezekana. Tanzania isiyokuwa na rushwa. Sasa unapokuwa msimamizi, tabia ya msimamizi kwanza, tabia ya kwanza ni mwaminifu. Hebu sema mwaminifu. Lakini tabia ya pili ni mtu ambaye anawajibika. Hebu sema uwajibikaji. Ehe. Tabia ya tatu, huyo msimamizi anapaswa kuwa mkweli na muwazi. Hebu sema mkweli na muwazi. Ehe, kwamba unapoongea na vile vikundi sasa, weka taratibu wazi, wakuelewe, wajue kwamba wanapaswa kufuata kitu gani. Lakini pia tabia ya msimamizi huwa anatunza muda. Hebu sema kutunza muda. Usiwaite wale wa vikundi unasema utaonana nao, utakuwa nao, utafanya nao nini, alafu wewe mwenyewe hautokei. Kwa hiyo mtu ambaye ni msimamizi anakuwa anafanya nini? Anatunza muda, si ndio jamani?
Lakini pia huyo msimamizi anakuwa ni mtu mwenye maadili, sawa? Hatafanya kazi yake kwa ajili ya kupewa chochote. Hebu mwambie mwenzako hakuna kupokea chochote, hakuna kuchukua asilimia yoyote, ni kutoa huduma tu. Ehe, tunatoa nini? Huduma, ili haya makundi maalum yafike hatua yaweze kujisimamia kiuchumi. Uchumi wa kikundi maanake baadaye unakuja kuwa uchumi wa taifa, si ndio? Kwa sababu tunatoa mikopo kwenye vikundi vya watu kadhaa. Sasa vile vikundi vikifanikiwa kiuchumi katika maeneo mbalimbali, maanake taifa sasa linasogea, kama jamii nzima ya Tanzania inasogea, na tunakuwa na jamii ambayo imeelimika kibiashara, kiuchumi na mambo yanaendelea. Sasa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tuna dawati linaitwa dawati la kuzuia rushwa. Na mwaka 2021-2022 tulifanya uchambuzi wa mfumo kuhusiana na utoaji wa mikopo ya asilimia 10. Lakini tena mwaka 2022 2023 tukafanya tena uchambuzi wa mfumo kuhusiana na utoaji wa mikopo wa asilimia 10. Na tulipofanya uchambuzi wa mfumo tulitembelea vikundi mbalimbali ambavyo wameomba mikopo, tukawakagua, tukaona kazi zao, tukaona changamoto zao, na kulikuwa kuna mambo kadhaa ambayo tuliona kwamba yanahitaji kufanyiwa kazi.
Katika robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024-2025, zaidi ya bilioni 4.5 zimetengwa kwa ajili ya kutoa mikopo 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hayo yalisemwa na afisa wa maendeleo ya jamii kata ya Kindege, Joyce Shija, alipokuwa akizungumza na vikundi vilivyojitokeza kupata mafunzo kuhusu mkopo wa 10%.
Jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 500 zimetengwa katika robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/2025. Hivyo vikundi vyenye sifa vinakaribishwa kuleta maombi ya mikopo katika ofisi za kata zilizopo katika maeneo yetu. Vikundi vinavyotakiwa kuomba mikopo vinapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Kikundi kiwe kinajishughulisha na shughuli za ujasiriamali mdogo au wa kati, au kinachotarajia kuanzisha shughuli za ujasiriamali. Sifa ya tatu, wanakikundi lazima wawe ni raia wa Tanzania wasio na ajira rasmi. Narudia hapa, wanakikundi lazima wawe ni raia wa Tanzania wasio na ajira rasmi, wenye akili timamu na wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo wewe mwenye ajira rasmi ambaye unapokea mshahara mwisho wa mwezi, utakuwa umekosa sifa ya kuwa mwanakikundi. Na vikundi hivi vinatakiwa viwe vimesajiliwa kwenye mfumo wa Wezesha Poto. Tutawapa maelekezo namna ya kujisajili, na kuna vikundi vingine ambavyo tayari vimeshajisajili. Wangapi wameshajisajili kwenye ule mfumo? Hongereni. Tunashukuru kwamba mmeshajisajili. Kuna waliopata vyeti, lakini kuna wengine vyeti vyao viko kwenye mchakato na mtapata muda si mrefu. Pia siku hii ya leo tutawapa kanuni za hii mikopo ambayo tayari imeachiliwa kwa ajili ya kutuwezesha ili tuweze sasa kwenda kuanza upya kule na kuweza kuandika maombi yetu kwa ajili ya mikopo hiyo. Na mikopo hii kwa vijana, hapo mwanzo ilikuwa umri wa miaka 15, miaka 18 mpaka 35, lakini sasa hivi umri umeongezeka, ni miaka 18 kwa vijana mpaka miaka 45. Na kijana anaweza akawa kike au wa kiume, ila wanawake ni kuanzia miaka 18, hawana ukomo wa umri. Maombi yote yatumwe kupitia mfumo wa kielektroniki wa Wezesha Poto kupitia tovuti ya mikopo au tovuti ya mikopo inaitwa mikopo halmashauri.tamisemi.go.tz. Muhimu, vikundi vyote vilivyotuma awali maombi yao ya mkopo kupitia mfumo wa Wezesha Poto, maombi yote yamefutwa, hivyo wanapaswa kuomba upya kwa kufuata utaratibu wa sasa. Na vikundi vyote vitakavyoomba mkopo wawasiliane na afisa maendeleo wa kata kwa ajili ya kuwapa maelekezo juu ya andiko la mradi. Mwisho wa kuwasilisha maombi ni tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Watendaji wa kata halmashauri ya Jiji la Dodoma wamewaasa wananchi wenye vikundi ambavyo havijasajiliwa wanatakiwa kutumia fursa wakati huu kwa ajili ya kujiandaa kupata mkopo wa 10% isiyokuwa na riba. Wakizungumza kwa niaba ya watendaji wengine, walikuwa na haya ya kusema.
Majina yangu naitwa Tunu Mahmud Dachi, afisa mtendaji kata wa kata Hazina na mwenyekiti wa kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya kata. Vile vikundi ambavyo vimejisajili tunawapa shime wahudhurie mafunzo ambayo yatakuwa yanaendeshwa ngazi ya kata kupitia wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii na wataalamu wetu kutoka ngazi ya kata kulingana na mikopo ambayo watakuwa wameipendekeza kuiomba. Lakini jambo lingine, tunawatia shime wale ambao hawajajisajili waje wajisajili katika dirisha hili la usajili la sasa, wahakikishe wamekidhi vigezo vyote ili waweze kupata stahiki zao za usajili, lakini pia kuweza kuomba mikopo ambayo ya kutosha.
Kwa majina naitwa Hamisi Jigwa, afisa mtendaji kata Makutupora, lakini kwa leo nilikuwa mwenyekiti wa mafunzo wa kamati za huduma kwa mikopo ngazi ya kata. Natoa wito kwa vikundi vyote ambavyo vimejisajili na ambavyo bado havijajisajili. Kwanza, ule usajili wa awali wote umefutwa, kwa hiyo vinatakiwa vijisajili upya, na tutakapowapa taarifa kwamba wajisajili, basi wazingatie kujisajili upya. Lakini tunahitaji kuwa na vikundi vyenye vilivyo sahihi, sio watu wawili watatu ndo wanaunda kikundi wanachukua na watu wengine pembeni kusema kwamba wote ni wanakikundi. Hapana, tunahitaji kila mwanakikundi awe anajua nini kinaendelea ndani ya kikundi.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa na mimi Asteria Frenki. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.